KASI Media. Wow.
Ligi mara 28, lakini ameweka unbeaten ya kushinda michezo mingi kuliko timu yoyote ndani ya Tanzania. Michezo 43, 44, leo anaenda kucheza mchezo 45. Unaamini unbeaten ya Yanga msimu huu itavunja rekodi za klabu kubwa barani Ulaya?
Master Nanga. Kwanza niwapongeze juu ya hiyo unbeaten ambayo wamepatana nayo 44 games bila kupoteza, ni kitu kizuri sana, lakini sasa tukue tuchambue mwenye 44 games. Kuna game ile na Namungo mwaka jana, mtu alikuwa shapotea, mtu anakucha clear tackling, refa akaweka, unapunguza ile Master Nanga, unaona mchongo hiyo, refa akafungiwa, ukakuya mwenye unbeaten ile ingine mechi ilikuwa na nguvu shooting, anashika mchezaji ingine anasingiziwa mchezaji ingine marehemu Sonso Pema Kalme, Mungu amulaze sehemu kizuri, anashika Mayele, anaambiwa yeye kashika, anawekwa pale mchongo. Na mechi ingine kibao unaweza ona jinsi ambayo unbeaten yao imetokea mchongo. Na ndio maana sasa Master Nanga unakuta sasa hiyo timu ikitoka pale ilete mwenye kimataifa, ilete mwenye kimataifa weupe mpaka watu wanashangaa, hii timu inakamata ushindi wa mechi wote. Ukileta huku Master kukamata draw tu, sio tu ushindi, draw mtiani, draw mtiani, ushindi yao ni draw kimataifa. Sasa unajiuliza hii timu ambayo inakamata na michezo 40 bila kupoteza, mbona ikikuya huku ushindi yao ni draw? Ndio unagundua ni kama mtoto Master Nanga, jinsi ambayo mama anamlea mtoto wake mwenye mnaita ile mayai mayai, watoto haifanyi kazi, mtoto yake ye amona kitu anakosea, ukimtoa kumpeleka kwa shangazi, yule mtoto anaona maisha ngumu. Kwa sababu kwa shangazi kule ni kazi kazi. Mtoto ya wifi lazima afanye kazi. Mtoto ya wifi anapambana, amuna queen nyumbani yangu. Ndio na mtoto ya mtoto anaweza kuona ndo wenyewe. Hapa mwenye kulealea ndani hapa, mwenye kubebwa bebwa, mwenye kitu gani, mtu ambaye anabeba unaona anapewa mtu gani? Adhabu ile mechi 3 4, mwezi 2, anarudi ndani, leta kule. Marefa leo wanaongea Kiarabu. Master Nanga. Ushindi au draw? Ushindi au draw? Sasa hiyo amona kitu inawasaidia. Hiyo unbeaten inakuwa for nothing Master Nanga. Asaidiki aingi haya hiyo unbeaten Master mechi yote 44. Aingi hata mwenye rekodi wa Afrika. Eti leo Afrika watoke virabu bora mwenye Afrika kutokana na kwamba wenyewe wamecheza mechi bila kupoteza. Hamna rekodi wa Afrika Master Nanga. Rekodi wa Afrika ni kwamba wewe umeshiriki vipi mchuano zao. Ulivyoshiriki kule ulikamata nafasi wangapi? Simba hii sasa tunaongea tuko nafasi wa 11 Afrika 11 Master Nanga. Hata ugeuze chapati huwezi fikia kumaliza. 11 Master Nanga. Au wenye unbeaten 44 wako nafasi wangapi? 367.3888 huko Master Nanga. Na hapo nimewapendelea. Sasa unbeaten ina msaada gani? Inasaidia juu ya nini? Saidia kupata nafasi ya kuingia klabu bingwa na wenyewe ambao wakifika kule asubuhi tu ingia toka ka wanapita mochwari. Sasa haina msaada Master Nanga. Haina msaada. Haina msaada. Sisi ambao hatuna unbeaten hata 10 hivi tunaongea sasa hii tuko nafasi wa 11 Afrika. Sasa unbeaten wao imewasaidia kitu gani? Wa 11 Master Nanga. Hata sasa mtoto ukimwamusha hesabu 1 mpaka 10. 1 2 3 4 5 6 7 9 mwenye 10 lazima apitie 11 yenye ongeza. Anakutana mtu gani? Simba Giant Africa. Amepata sababu ya kuwa unbeaten amuna. Amepata juu ya nini? Kutokana na ubora wa timu yao international. Ndoa waliingia mwenye robo finali, ilibaki hivyo waingie nusu mara mbili. Ndoa wao. Ile timu eza danger. Sasa kila timu inaogopa kucheza na Simba Africa.
Kila timu inaogopa kucheza na Simba. Mwaka jana kocha wa Mamelodi Sundowns mwenyewe aliongea, sasa hamna timu inaogopa kukutana nao mwenye mapema sasa kama Simba ya Tanzania. Kwani aseme kwamba mimi tungesikia Ali anaongea au Mamelodi Berkane wanasema jamani jamani, mwenye mchuano ya klabu bingwa naogopa kupangiwa Yanga ya Tanzania kwa sababu wao wako na unbeaten 44. Naogopa kupatana na ile timu. Mtu gani? Naogopa kupatana na timu wa Simba. Ile timu ni ngumu, inao mashabiki wake wanashangilia sana timu yao, ukiingia pale kwao utoki. Ni timu ambayo hizi mwaka wa karibuni imeweza onyesha ubora ya juu sana. Alafu tukiingia mwenye kimataifa, ukianza kuongea juu ya kimataifa, kuna watu wanasema hivi, oh, Yanga hawana uzoefu kama Simba. Jamani, Simba si tuna uzoefu ipi? Simba uzoefu international ipi tulitoa? Msimu ambao Simba imeingia hatua makundi, ile tunatoa Nkana, tunaenda mpaka mwenye robo finali. Tulikuwa na mchezaji gani ambaye tulikuwa naye sisi tunasema alikuwa ana uzoefu? Tulikuwa na Chama, alikuwa na uzoefu international. Makundi yapi Chama alicheza? Robo ipi Chama alicheza? Amuna. Amechezea wapi? Simba. Na yeye ndo alipeleka Simba mwenye international. Meddie Kagere MK14 alikuwa na uzoefu gani zaidi ya Kagame Cup yule mtu? Tumemtoa mwenye Kenya, alikuwa na uzoefu yote? Amuna. Ila msimu ile ile ya kwanza Nicolas Jean alikuwa na uzoefu gani? Tena ndo kwanza amekuwa Simba, hata nafasi yake ya striker ilimshinda, akachezeshwa mwenye fullback. Ile mechi Simba tunaingia, yeye alikuwa fullback. Anaweka cross ile nani anasawazisha goli. Meddie Kagere alikuwa na uzoefu gani Master Nanga? Leta wakina Mohamed Hussein, wakina Muzamiru, Hassan Dilunga alikuwa na uzoefu gani? Ndio tulikuwa tumemtoa Mutibwa, alikuwa na uzoefu gani? Mutibwa mwenye Manungu, uzoefu gani alikuwa naye? Uzoefu gani alikuwa naye? Ile msimu tukaingia, tukaitwa mwenye underdog, tukaingia mwenye makundi, tukafanya kizuri makundi, tukaingia mwenye robo final bila wachezaji wenye uzoefu international. Watu wanaongea Simba wana uzoefu. Uzoefu ipi ambao tulikuwa nayo? Wachezaji gani walikuwa na uzoefu Simba pale? Hata mchezaji huyu mmoja Simba ile inaingia makundi inaingia, hamuna mchezaji ambaye alikuwa ana uzoefu na mchuano ya international kucheza mwenye makundi au robo au kombele, tulikuwa hatuna. Ila tulisajili wachezaji kizuri, timu ikawa na mpango kizuri, viongozi wakatengeneza timu kizuri, Simba ile pale ikasogea. Hiyo ni kitu ambayo wenzetu hawana. Aya, wenzetu wamesajili Juma Shaban, uzoefu ya kutosha mpaka international timu ya Leopard ya Congo alikuwa. Yannick Bangala Litombo alikuwa tena mwenye ile vita ambayo ilitufunga tano, akakuwa hapa tukamfua tukamtoa. Uzoefu tena alikuwa nayo, walicheza mpaka finali ya shirikisho, uzoefu alikuwa nayo, wako naye. Lomalisa mchezaji aliingia mpaka mwenye kikosi bora wa CAF wako naye. Ongelea Aziz Ki, tumeona tulikuwa naye makundi msimu iliyopita, wako naye. Wachezaji karibia yote wanao uzoefu, lakini wamewafikisha wapi? Wamewafikisha sasa. Watu wanaongea Yanga hawana uzoefu ipi ambao wanataka Yanga wawe naye? Kule hamna ya uzoefu, kule ni wachezaji kizuri. Kama huna wachezaji kizuri, hauna mpango kizuri, huwezi toboa. Hiyo kitu ndio tuambie. Sisi tumeanza kupatia uzoefu pale baada ya kuingia mwenye robo. Msimu uliopata hatukuingia, tulitoka mwenye mapema Yudi Songo. Tukajipanga tena msimu ambao imefuatana nayo tukafanya kizuri, tukaongoza kundi yetu, tukaingia robo final, ilibaki kitu kama tena nusu. Msimu imefuatana nayo mwenye shirikisho, kila mtu ameona tumetolewa na penalty mwenye ugenini. Ndio uzoefu tumetengenezea hapa. Lakini jinsi tunaanza, hamna uzoefu tulikuwa nayo. Watu wanasajiliwa huko tu walishakuwa na uzoefu mwenye zamani, zamani msee alikuwa mzuri mwenye mechi na Simba ndio unachukua utegemee akuvushe. Master nanga hamna kitu namna hiyo.
Juzi kulizua fugu fugu la kutaka kumwacha kocha Nasreddine Nabi. Lakini watu wakasema Simba tayari walishafungua milango kumchukua Nasreddine Nabi. Ni kweli Simba mlikuwa mna nia ya kuhitaji na kumtaji Nasreddine Nabi ama bado mnahitaji kocha mwenye kufanana na Nasreddine Nabi?
Simba tukimchukua Nabi, mimi nachashabikia Simba naongea mbele yako. Yani Yanga wamwache Nabi, Simba tumchukue. Naongea mbele yako hizi kamera na acha fatana Simba. Siwezi endelea shabikia timu ambayo tena inakuwa inarudi nyuma mwenye malengo yake. Sasa Simba tumchukue Nabi juu ya kitu gani?
Kwa ajili ya ligi ya ndani.
Tushavuka huko Master Nanga. Nabi kocha ambaye hajafikisha timu yote kizuri kimataifa. Nabi siku iko Elmele, Simba tunamfunga. Tuna draw naye kule mwenye nyumbani yao. Ndio siku ambayo alifukuzwa Nabi. Ile ile siku mechi inaisha anafukuzwa. Ile siku ambayo anacheza na Simba tuna draw nao mwenye nyumbani yao. Tulikuwa wote kundi moja, Elmere mwenye Sudani baada ile mechi anafukuzwa, Nabi anaondoka. Ndio hawa Yanga wanamchukua. Simba tumchukue kocha ambaye alifukuzwa kwa sababu ya kutopata matokeo mwenye mechi na Simba akiwa nyumbani, mechi ambayo ilikuwa ndio inafufua matumaini ya wao kufanya kizuri mwenye ile kundi, kuleta hata uhai, lakini akadraw. Tulidraw naye tena moya moya na kumba kitu kama hiyo. Tumedraw naye mwenye nyumbani. Simba tumchukue kocha ambaye hajawahi timu yote makundi, Simba ndo tumchukue kocha ambao hata robo finali wa Afrika, hata mwenye shirikisho ambao wenyewe wanaita Ruza hajawahi fika, Simba ndo tumchukue. Itashangala sana viongozi ya Simba. Tumchukue Nabi. Nabi yeye ndo anatamani kufundisha Simba. Kila Simba kocha akiondoka, wale watu wanatuma CV ni pamoja na yeye, ila atumchukue juu ya nini? Ana sifa ya kufundisha Simba. Mfukuza. Kama ni kocha kizuri, amewapa unbeaten wote, kwa nini wanataka kumfukuza? Wanajua ushindi jinsi ambao wanapatana nayo. Huenda mchango ya kocha ni kidogo, alafu mchango ya vitu vingine kocha ni ndogo. Kocha alikupa mwenye unbeaten 44 master hawezi fukuza. Hata tetesi ya kufukuza haiwezi wepo. Maana nasikia ni swala ya muda tu. Simba tu chukua Nabi. Hata siku moja anafundisha Simba. Yaani Nabi atamfundisha nini kocha timu wa Simba? Leo atamwambia Chama juu ya kitu gani? Simba sasa tunaingia ndo tumchukue yeye ndo tuendelee mwenye makundi. Atafanya kitu gani kule mwenye makundi? Kitu anayokufanya Nabi. Kweli Simba tuchukue Nabi ndo head coach wa Simba. Afrika yote itatushangaa.